Naitwa Mailune, hiyo kanisa ya Mailune. Nikitoka hapa sijui bishop ya pale yako. Haya, nitakuachia milioni 2 uende una kanisa hiyo uende utengeneze. Lakini watu wa Igembe, mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu ya kwamba ile kazi ingine yote tumefanya kwa sababu ya umoja na ushirikiano, na mimi nataka niwashukuru hawa wabunge wenu kwa sababu nikipeleka mapendekezo bunge, kama ni sheria ya housing wamepitisha, kama ni sheria ya universal health coverage wamepitisha, kama ni budget ya kuhakikisha kwamba tuko na pesa ya kuajiri walimu wamepitisha. Mimi nataka niseme tukienda mbele, nyinyi mmesikia tumepitisha sheria zingine mbili, sheria ya National Infrastructure Fund na sheria ya Sovereign Wealth Fund. Hiyo Infrastructure Fund, nataka mnisikize kwa makini, ni kwa sababu kuna mambo tunaweza kufanya na budget ya Kenya na tumejaribu, lakini kama tunataka kuharakisha maendeleo ya taifa letu la Kenya, lazima tutumie akili, lazima tuwe na innovation. Na ndio sababu nchi zingine wametushinda na maendeleo kwa sababu hatujajipanga vizuri. Na ndio sababu hiyo nikaenda bunge mwaka uliopita kwa national address, nikaambia bunge inabidi tubadilishe vile tunaendesha maendeleo yetu, ndio maendeleo yetu iende kasi, tusibaki nyuma na tusiachwe nyuma na wale ambao wametuacha nyuma kama Singapore, Malaysia, sijui North Korea ama South Korea. Mimi ndio nikasema lazima tuwe na mpango mpya, na ndio sababu leo tuko na National Infrastructure Fund. Sikizeni ndugu zangu watu wa Meru. Kwa hiyo National Infrastructure Fund tayari tumeweka pale pesa shilingi bilioni 350 in the last 3 months. Na sasa tuko tayari kupanga mambo matatu ya muhimu. Jambo la kwanza, kuhakikisha kwamba tuko na stima ya kutosha. Hii taifa letu la Kenya tunahitaji megawatt 10,000 mpya ndio tusambaze stima ifike kila mahali, tuwe na stima ya kutosha kuendesha viwanda vyetu, na tuwe na stima ya kutosha kuendesha mambo ya teknolojia katika taifa letu la Kenya. Jambo la pili, bado hatuna barabara ya kutosha. Ukifika hapa bado wananchi wanalalamika hatuna barabara. Ukifika pale bado ni vumbi. Ukipita pale bado ni matope. Tumejenga barabara kilomita 20,000 kwa miaka 60. Mimi nawaambia ndugu zangu watu wa Kenya, nchi zingine wamejenga barabara kilomita milioni 1. Sisi tuko 20,000. Na ndio sababu bado tuko na changamoto kubwa. Hii National Infrastructure Fund itatupatia uwezo ya kutengeneza barabara kilomita 20,000 zingine in the next 7 years. Ndio hizi barabara mnamwambia huyu mbunge wenu na hawa wabunge wote, sasa tutakuwa na mpango ya sawasawa. This is what other countries have done. And this is what we must do. We must be innovative. We must be bold. We must be courageous, and we must do the right things. Kwa hivyo, na jambo la tatu ni ile mumesema. Mumesema hapa hatuna maji ya kutosha. Ni kweli ama si kweli? Si hapa tuko na matatizo ya maji? Na njia ya kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya, njia ya kutumia kilimo kuzalisha mambo ya uchumi wa taifa letu ni kupitia kwa kutega maji, water harvesting, water storage na mambo ya irrigation. Na nakubaliana na nyinyi 100%, hapa Igembe inatoshana na dams kubwa ambayo Itawasaidia kuwa na maji ili muweze kuendesha ufugaji, muendeshe kilimo na muzalishe mambo ya chakula, tupeleke taifa letu la Kenya mbele, tuondoe aibu ya njaa na tuwe na pesa katika mifuko yetu. Mkiona hizi miti ni kumaanisha iko maji, si namna hiyo? Shida tu ni kwamba hatujajipanga vizuri. Wakati kunanyesha, tuwe na damu ambayo itahakikisha kwamba tuko na maji ya kutosha. Huyu kijana wenu, huyu Bwana Mugaa, ni injinia wa maji. Na mimi nataka niwahakikishie sasa, kwa sababu tumepanga National Infrastructure Fund. Tumekuwa tukiongelelea dams Kenya hii miaka yote, lakini hatujakuwa na mpango ya pesa ambayo itatusaidia kutengeneza hizo dams. Now we have the solution hapo kwa National Infrastructure Fund. Kwa hivyo huyu kijana shortly atakuwa, nimemwambia ajipange, nimemwambia anipatie dams priorities ambayo sasa nitamwekea pesa, tusonge mbele, tubadilishe Meru na tubadilishe Kenya. Meru tumekubaliana? Nasema haya mambo mbele ya huyu mzee wetu akiwa amesafiri na tukiwa katika safari yake ya mwisho, kwa sababu ametuzalishia kiongozi na yeye mwenyewe amechangia sehemu kubwa ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Meru, tuko na nafasi ya kubadilisha taifa letu. Haya mambo ambayo tumefanya, ambayo mumesema hapa haijafanywa ni madogo. Bado tuko hapa mbele. We can do better, we can do more, we can be greater. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Unajua Waswahili wanasema debe tupu haliachi kutika. Ukiona mtu wako na kelele mingi ni kwa sababu ni debe tupu, hakuna kitu ndani. Sio kama mnanielewa? Hawa watu mnaona wakizunguka zunguka na makelele, ukiwauliza vile watoto wetu watasoma hawajui. Ukiwauliza vile maji itapatikana hapa hawana mpango. Ukiwaambia vile tutakuwa na stima ya kutosha, they don't know. Ukiwauliza vile matibabu itakuwa Kenya hawajui. Na ndio mnasikia kelele yao ni mingi. Lakini mimi nimewauliza macho kwa macho hawa watu ambao wanapiga kelele, nimewauliza hawa wananchi ni watu wako na akili. Mimi naamini kila kiongozi anachaguliwa kwa ile kazi amefanya, kwa ile maono ako nayo. Ni kweli ama si kweli? Yes. Kwa hivyo nyinyi kama wananchi mtafanya mtihani ya kila kiongozi mwaka ujao. Kila kiongozi apimwe na kazi yake. Kuna hata wengine hawajui Antobetwe ni wapi na wanataka kupigiwa kura. Wewe utapigiwa kura hujui alafu sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Eh? Kwa hivyo mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Igembe, kwa sababu tunataka tushirikiane na tunataka tufanye kazi pamoja. Mimi nawauliza tutembee pamoja, tufanye kazi pamoja. Ile mipango tuko nayo hapa mbele, Mungu atujalie ndio tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Mipango na maendeleo ya taifa letu la Kenya limechelewa na imecheleweshwa na watu wa makelele mingi na kazi kidogo. Sio kama tunaelewana? Tuko pamoja? Si kila mtu atapimwa na ile kazi atafanya, si ndio? Yes, mtu atueleze barabara gani ametengeneza, stima gani ametengeneza, maji, watoto ngapi wamesomesha, matibabu amepanga namna gani. Mtu huwezi kupiga tu kelele hapa one time Kasongo sijui nini ati upigiwe kura. Utapigiwa kura namna gani bana? Sijui kama tunaelewana. Meru tumekubaliana? Mimi nitarudi hapa, sio leo kwa sherehe ya mzee, lakini nitarudi hapa kwa mambo yetu ya maendeleo, na tutapangana na huyu Julius tukuje tusonge mbele pamoja.
Wacha niseme hivi nikimalizia. Huyu Julius Taitumu, vile nimesema, ni mtu mwaminifu, ni mtu wa bidii. Kama mimi ningekuwa mtu wa kupiga kura hapa Igembe, mimi ningepigia huyu jamaa, kwa sababu ni mtu wa bidii. Ama namna gani? Yes. Mara akikuja kuzungumza na mimi ni kupanga vile Igembe itabadilika. Mimi nimekuja, mimi si mgeni hapa Meru. Mimi nimekuwa hapa sana. Kuna siku nilikuwa nakuja hapa Meru, makelele inapita miti juu. Kelele ilikuwa mingi. Wakati mmemchagua huyu Reverend Isaac, huyu kijana wenu hapa, ikatokea amani hapa Meru. Ni kweli ama si kweli? Wanasema mgala muue, lakini haki yake mpe. Huyu kijana ambaye mmempatia nafasi ya governor, mumuongezee nafasi ndio aweze kuwatumikia hapa Meru. Na tuko na ndugu yake huyu, ndugu yangu seneta wetu huyu Kathuri Murungi. Huyu Kathuri Murungi kama angekuwa ni mtu ambaye ni wa tamaa, angesema asimame gavana. Lakini alisema kwa sababu huyu ndugu yake mdogo Mheshimiwa Mutuma amekuwa gavana mbele yake, amesema wacha tumalizie huyu nafasi yake, alafu baadaye Mungu akipenda atajipanga. Sijui kama tunaelewana. That is my friend Senator Murungi, mimi nakwambia asante sana for being a selfless leader na kukubali ya kwamba huyu mdogo wako kwa umri anaweza kuongoza. Na mauliza hawa viongozi wengine wote. I want to thank the members of parliament here for being patient with yourselves and for being united and for working with me. Mimi nawapigia salute jameni. Asanteni sana viongozi. Na mimi nataka nishukuru spika wetu wa hapa Bwana Ayub Bundi na wabunge wetu wa bunge la kaunti la Meru. Ni watu wa bidii, ni watu wa kujitolea, na mimi nawashukuru sana, mumetushikilia, mumepanga mambo ya Meru vizuri, sheria mnapitisha, mumetupitishia ile masoko yote tunataka kujenga, mumeapprove all the plans ya affordable housing na zile zingine zote. I want to say thank you very much for your leadership. You have my support 100%. Hiyo ndio uongozi wa viongozi wakishirikiana, wafanye kazi pamoja,